Na familia za wanafunzi wawili waliopoteza maisha yao kwenye mkasa katika shule ya msingi ya Emmanuel New Life Academy katika eneo la Kayole jijini Nairobi zinaendelea kuomboleza vifo vya watoto hao ambavyo vilitokea siku ya Jumatatu. Wanafunzi hao walikuwa wakijiandaa kwa chakula cha mchana shuleni wakati kifusi cha jengo lililokuwa halijakamilika kilianguka na kuwaua wawili hao papo hapo, huku wengine wawili wakijeruhiwa vibaya, na kwa sasa wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta.
Ni huzuni na majonzi kwa familia ya Ashley Joy Onyango mwenye umri wa miaka 6 na Liz Wambui mwenye umri wa miaka 5, wanafunzi katika shule ya msingi ya Emmanuel New Life Academy. Watoto hawa waliachana na familia zao asubuhi kama ilivyo kawaida Jumatatu na kwenda shuleni. Lakini hali iligeuka majira ya adhuhuri wakati familia hizo zilipokea taarifa za kusikitisha kwamba watoto wao walihusika kwenye ajali mbaya wakiwa shuleni. Mkasa huo ulitokea wakati sehemu moja ya jengo lililokuwa halijakamilika kuanguka, kifusi kikiwaangukia wanafunzi wanne waliokuwa wanajiandaa kupata chakula cha mchana. Wanafunzi wawili walifariki papo hapo huku wengine wawili wakijeruhiwa vibaya na kwa sasa wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta.
Nilisikia watoto wakipiga nduru, so nikaenda kutafuta Lizi, nikauliza walimu na wazazi mtoto ako wapi. Nikaambiwa na mzazi mmoja, aenda muangalie Uwezo.
Nilipoenda Mama Lucy Kibaki Hospital, nikauliza kwamba yu wapi mtoto. Niliwaomba kwamba nipate kufika kuona mtoto. Nilipofika nilimpata akiwa na jeshi la shule, kama amevaa sare ya shule yote, ni kamba alikuwa analala. Hakuna maumivu ilikuwa kwa mwili, hakuna alama yoyote ilikuwa kwa mwili, lakini mtoto alikuwa ameaga.
Wakizungumza baada ya kurekodi taarifa katika kituo cha polisi cha Kayole, jamaa wamesema tukio hilo limewaacha na majonzi.
Alikuwa agraduate tarehe 24. Hata tulikuwa tumemwandalia kila kitu, hata mavazi walikuwa wamepigwa picha nayo. Sasa tulikuwa tumeandalia mtoto wetu. Aliamka asubuhi, hakuwa mgonjwa.
Miili ya watoto hao imehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya Mama Lucy ikisubiri kufanyiwa upasuaji. Familia hizo sasa zinatoa wito kwa wahisani kuzisaidia kuzika watoto wao.
Na tunasema pole na kuombea familia hizo faraja ya Mwenyezi Mungu. Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi mno na kisha tarejea na taarifa zaidi. Salia papo hapo.